Naam, shukrani sana. Tunaendelea na taarifa ya habari na sasa tuangazie Eid el-Adha. Mufti wa Tanzania Sheikh Aboubakar Zubeir ameunda tume ya kumaliza kasoro zilizojitokeza kwa mahujaji waliokwama kwenda ibada ya hija nchini Saudi Arabia. Sheikh Zubeir ametoa kauli hiyo wakati wa baraza la Eid kitaifa lililofanyika katika viwanja vya msikiti wa Taqwa Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Godfrey Mbuya inafafanua zaidi.
Waumini wa dini ya Kiislamu wakishiriki swala ya Eid el-Adha katika viwanja vya msikiti wa Taqwa Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam, ambayo imefuatiwa na baraza la Eid kitaifa. Katika swala ya Eid el-Adha, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amesema Uislamu ni dini ya uaminifu na ya kusameheana.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuijalia nchi yetu kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Tuwaombee viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote ambao wanaongoza taifa hili kwa uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze.
Baada ya swala ya Eid ikafuatia baraza la Eid kitaifa ambalo limefanyika katika eneo hilo hilo, ambapo Mufti wa Tanzania Sheikh Aboubakar Zubeir akatumia nafasi hiyo kusisitiza umoja kwa waumini wa dini ya Kiislamu na kuwatoa shaka mahujaji waliokwama kwenda ibada ya hija nchini Saudi Arabia kwamba changamoto zilizojitokeza mwaka huu zinatatuliwa.
Makubaliano yetu kama nilivyosema ni kwamba taasisi husika italipa pesa zote za mahujaji ndani ya miezi 6 kutoka sasa, ili kutoa fursa ya maandalizi ya mahujaji hawa yaweze kufanywa wakati mwafaka.
Swala ya Eid el-Adha imehudhuriwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi ambaye amekuwa mgeni rasmi na kuwataka Watanzania kudumisha amani ili maendeleo ya nchi yaendelee kupatikana.
Serikali yenu ya awamu ya 5 imejikita katika kuwaletea wananchi maendeleo, na maendeleo hayo hayawezi kupatikana kama katika nchi hakutokuwa na amani. Ni ukweli usiopingika kwamba amani ndiyo msingi wa kila kitu. Ili ibada zifanyike ni lazima amani iwepo kwanza, na maendeleo yoyote yale ili yapatikane ni lazima amani iwepo.
TBC imezungumza na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu ambao wamesema sikukuu ya Eid el-Adha ni ya Watanzania wote.
Mambo mengi yamezungumzwa na mashehe na hotuba zote zimesema kubwa ni umoja, mshikamano pamoja na amani. Hili ndio kubwa.
Tuache mifarakano, tukae kwa upendo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hii leo ni sikukuu yetu sote.
Sikukuu ya Eid el-Adha huadhimishwa baada ya kukamilika kwa ibada ya hija ambayo hufanyika Maka nchini Saudi Arabia. Godfrey Mbuya, TBC,